Kwa ukubwa alionao Diamond Platnumz, imekuwa sio rahisi sana watu kuamini maneno yake huyo jamaa eti kwamba yuko single kama ambavyo amekuwa akidai yeye mwenyewe. E bwana, wanasema mtu chake au vipi bwana? Lakini pia nikukumbushe juzi kati hapa Eric Omondi alivyokuwa amekuja hapa nchini Tanzania, alisema kwamba mimi ningekuwa wewe Diamond Platnumz, hawa kina dada wote waliokuja kwenye show leo hapa, mimi nahisi wangekuwa wana mimba ama wangekuwa wana mtoto wangu mmoja mmoja. Ikawapelekea watu kucheka sana. Ulikuwa utani, lakini pia ni kauli ambazo ndani yake zina reality. Ukubwa wa Platnumz unawashangaza watu wengi sana, hasa pale wanaposikia jamaa anadai kwamba yeye ni single boy. So watu wanajiuliza inawezekana vipi huyo Platnumz? E bwana, inaonekana kama jamaa anatuchezea trick fulani hivi. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi inasadikika ana mchumba wake ambaye watu wengi hatumjui na hajaamua kumweka wazi kama ambavyo tumemzoea jamaa mara chache sana kuwa na private relationship au vipi bwana. Tumezoea anaweka public sana mambo yake, lakini time hii ni kama amejifunza baadhi ya vitu na kutokutaka sisi tukamjua mwanamke wake. Unakumbuka pia Diamond Platnumz alituambia kwamba before corona haijaanza hapa nchini Tanzania alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na malengo ya kumwoa, lakini alikuja kuahirisha ama hakufanya hivyo baada ya yule mwanamke kuonekana na wivu sana na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia corona kabla haijaanza pale nayo kama ilichelewesha hivi harusi ikashindikana, halafu ikampa jamaa muda wa kuwazawaza hapa katikati kwamba je, huyu mwanamke nioe ama nisioe, kwa sababu alikuwa na wivu sana, na watu wakajiuliza ni mwanamke gani huyu, hatumfahamu. Jamaa anaonekana kama ana wivu sana, anaonekana ana wivu sana na Diamond Platnumz. So tukawa tunajihoji kwa sababu jamaa kukaa single si kweli. Huyu jamaa ni msanii mkubwa sana, lakini pia kina dada wengi sana wanamDM, anakutana na wanawake wengi sana kwenye mashows tofauti tofauti, na ukubwa wa Platnumz, kumbuka show zake ni nje na ndani, kwa hiyo anakutana na kina dada tofauti tofauti. Swala la kutuambia sisi yuko single limekuwa kama halituingii hivi. So baada ya Diamond Platnumz kutuchana kwamba yuko single, tumekuwa tunajiuliza inawezekana vipi, lakini kuna huyu mwanamke ambaye watu wengi wamekuwa wanamhisi sana. Unajua, baada ya Diamond Platnumz Diamond kutuelezea kwamba yeye kuna mwaka miezi ya 3 ya 4 ile kuna harusi alitaka kuifanya na mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, and sisi tulikuwa hatumfahamu. Watu ndio wameanza kuamini kama jamaa ana uwezo wa kuwa na mahusiano ambayo kiukweli ni private au vipi. Lakini kuna mwanamke ambaye tumekuwa tunamuona sasa hivi yupo karibu sana na Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, yani mtoto wa mama mkubwa wake. So mara nyingi hao wanawake ambao wanaonekana kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz wanakuwa ni wanawake ambao huenda wakawa na mahusiano kati yake yeye Diamond Platnumz ama na mtu wa familia ya karibu. Lakini huyu dada inasadikika ama kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba ndiye mwanamke wa Diamond Platnumz wa sasa hivi. Yani kuna huyu dada Mwarabu hivi. Kuna, kama utakuwa unakumbuka vizuri kwenye vipindi vya Gospel Unlocked vilivyopita, kuna siku tulikuletea taarifa za bidada fulani hivi ambaye alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, ambaye baadaye tulikuja kuambiwa ni mfanyakazi ama ni dada ambaye anajihusisha na mauzo na kampuni ya Tigo, lakini si mwanamke yake Diamond Platnumz, japokuwa kulikuwa kuna doubt nyingi sana kwamba inawezekana kweli ama isiwe kweli. Lakini so vitu vikaenda vikaenda, watu wakajiuliza maswali mengi sana, hawaelewi kipi ni kipi, kipi sio kipi. Sasa kuna huyu dada hapa ambaye picha yake unaiona amekuwa karibu sana na Esma Platnumz, lakini pia sio Esma tu, na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kuna picha pia utaona hizi picha ambazo unaona anaziweka, yupo yeye na Esma Platnumz, Esma anamuita my twin na vitu kama hivyo hapo. Bwana ni mwanamke ambaye ameonekana mara nyingi anakuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz, na taarifa ambazo zipo ni kwamba huyu ndiye girlfriend wa Platnumz Diamond, japokuwa na bidada yeye mwenyewe pia hapendi kuwekwa public, na kwa sababu ameona madhara ambayo Diamond Platnumz amekutana nayo kipindi chote ambacho alikuwa anaweka vitu vyake public. So ametamani wawe na relationship ambayo kidogo ni private, kwa sababu kuna faida za kuwa na mahusiano ambayo ni private ukiachana na ule umaarufu. Maybe unajua si kila mwanamke anakuja kwako kwa ajili ya kutaka attention ya mashabiki, yani umaarufu. Kuna mtu anakuja kwa sababu anakuelewa tu na anatamani muwe na relationship ambayo kidogo ina future. So bidada ni kama hajataka kabisa kuwa public au vipi bwana, yani watu kumjua kwamba ndo Mwanamke ama ndo cute baby wa Diamond Platnumz amekuwa kama anajificha hivi, lakini ukaribu wa familia ya Diamond Platnumz na huyu dada, wapo watu wanafahamu. Unajua dunia haina siri mtazamaji, au vipi? Dunia haina siri, lakini pia unaambiwa siku zote kwamba siri sio siri, labda ikiwa ya mtu mmoja. So wapo watu wanaelewa kwamba huu ndo utamu wa Platnumz. Hivi inawezekana vipi ama kuna ukweli upi kwamba eti Platnumz Diamond toka mwaka jana mwezi wa 4 ama wa 5 mpaka leo hajawahi kuwa na mahusiano? Huyu jamaa kwa jinsi ambavyo tunamfahamu kwa kina dada, kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana watu kuamini kitu ambacho ametuambia ama anatuambia mpaka sasa hivi, ukiachana na ndio maana juzi kati pia alituweka wazi kwamba Tanasha si mwanamke ambaye yeye amerudiana naye, ni skendo tu ambazo zipo, lakini yeye ana maisha yake tofauti kabisa na hizi mambo. Kwa hiyo huenda pia alikuwa ni na anampa alert girlfriend wake ambaye yuko naye sasa hivi ili asiweze kupanic. E bana, siri sio siri, mimi narudia tena, labda iwe ya mtu mmoja. Siku sio nyingi mambo yatakuwa hadharani and then kila kitu kitakuwa wazi. Mimi naamini hivyo bana, sijui wewe kwa upande wako, comment yako ni muhimu. Naitwa Samba, hii ni Gospel Lock, nafikiri time nyingine ndio kitu ambacho chao.